Okay, hiyo concept na relate na album kwa namna hii. Musa alikuwa ni tegemeo.
Okay.
Alitegemewa na wana wa Israeli kuwavusha kutoka kule utumwani Misri, kutoka kwa Farao kwenda nchi ya ahadi.
Sure. Sure. Ambako kuna asali na maziwa.
Yeah, ambako kuna asali na maziwa, na pia humo ndani kuna track inaitwa Nchi ya Ahadi ujue.
Okay.
Exactly. Kwa hiyo yeah, hiyo ni connection ya kwanza, lakini tumejaribu kuportray ile position ambayo yupo Musa ni position ambayo ni kama mimi nimeivaa au nipo mimi ile position, na kwamba wale wana wa Israeli mimi kwangu ni familia yangu, au sio?
Naanza kupata connection eh? Okay. Familia yako.
Wana wa Israeli ni mashabiki zangu, ni washikaji zangu, ni jamii yangu, ni jamii ya wanadamu.
Yeah.
Umeona, nategemewa na familia, nategemewa na washikaji, nategemewa na jamii, nategemewa hivyo. Kwa hiyo naamini kupitia fikra zangu either ambazo nimeziweka kwenye e album ama fikra zozote ambazo ninazo ama haso zangu, tunaweza tukatoka sehemu moja kwenda nyingine ambako pengine inaweza ikawa ni gizani au utumwani kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni maana ambayo ipo, yani tumejaribu kuportray tegemeo. Tumejaribu kuportray tegemeo kwa namna hiyo kwa sababu tulifikiria artworks tofauti tofauti mpaka unaona hiyo artwork imepatikana.
Sure. Yeah.
Tulifanya artwork kama tatu, hiyo ni artwork ya tatu.
Ya tatu ndo ika win.
Yeah, kulikuwa kuna idea ya kwanza, idea ya pili, idea ya tatu. Kwa hiyo na ni kitu ambacho nilikuwa naumiza sana kichwa kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye na criticize artwork kwa watu ambao
Yeah. Wanatengeneza, wanafanya graphics.
yes, mimi na idea kidogo sana na graphics, umeona, lakini ni criticizer mzuri wa artworks kwa sababu nimeshaona artworks afu naona kama okay, kwa nini tunafanya vitu vinakuwa mediocre? Kwa hiyo ikabidi tufikirie idea ambayo itakuwa ina theme nzima ya tegemeo kwa namna hiyo, lakini pia imfanye mtu atake kusikiliza kwamba humu ndani kuna kitu gani, umeona, kwa nini hivi yani, afu pia ikawa appealing na nini. Na mimi siku hizi ninapofanya vitu huwa naacha room for disappointments. Umeona, nilijifunza hicho kitu kutoka kwa mdada mmoja anaitwa Ena Malisa, Lunch for Breakfast, wakati tunafanya Madini Space episode fulani hivi, yani kuacha room for disappointments kwa sababu kuna vitu vingi vitatokea.
Aha. Ah. Okay.
Kwa hiyo sitaki kuweka expectations juu. Kwa hiyo tulivyoifanya, tulivyoimaliza, nikasema okay, this is dope, hii ni nzuri, ngoja tuiweke.
Kubwa.
Kuweka, nikaona reaction imekuwa nzuri, nikasema oh okay, kumbe yeah, hii acha iende, hii imeenda.
Acha iende. And then kwenye track list umeweka ni picha ambayo huwa inatumika kwa ufanano wa Yesu. Ile nimeshindwa kuelewa concept vizuri ni ipi exactly ambayo imetumika, lakini nakumbuka Yesu akiwa kwenye ile moment, kulingana na zile filamu ambazo tumeziona zikimportray, nadhani ni ile moment ambayo alikuwa anagawa chakula kwa maelfu ya watu, ama nimepotea?
Okay. Yeah. Hapana, umepotea.
Sio hiyo, ni ipi?
Yeah, hii is the same idea pale pale kwa Musa na wana wa Israeli, lakini hapo tunaonesha kama wamefika sasa kwenye nchi ya ahadi ama wamepumzika fulani.
Okay.
It's the same idea.
Wamepata tulizo sasa.
Sasa it's artistic kwa sababu pia kuna siri nyingine siwezi nikazitoa hapa kwenye na zitabaki hivyo.
Why?
Shout out kwa Benix Matrix, ndo mtu amehusika sana kuleta hii ideas tulikuwa tunajaribu kupeana.
Big time. Hizo ideas.
Kwa mfano idea hiyo ya wana wa Israeli nilikuja nayo mimi na nini, lakini mwisho wa siku nilipompa ameweza kuiexecute, kwa sababu unaweza ukampa mtu idea, unajua zile nini. Kwa hiyo Benix Matrix katisha sana kwenye huo mchongo. Kwa hiyo artwork upande wa pili ndio hivyo, wamepumzika au wamefika, umeona, nchi ya ahadi.
Wamefika. So kitu ambacho sisi tutakuwa tunasikiliza kwenye hii hapa project mwisho wa siku ndo ambacho kitatupelekea kwenye hiyo reflection na kitu unakizungumza kwamba tutakuwa tumepumzika kutokana na vile vitu ambavyo sisi tupo navyo, si ndio?
Exactly. Yeah.
Okay.